Sisi tuko na njaa, ukame ilitumaliza ng'ombe yetu kama wafugaji, El Nino ilitumaliza watu wetu, na sisi tuko na pesa 6 point something billion. 2022-23 ni hawa ndio wamechukua serikali mpya, 23-24 ni hivyo hivyo, lakini hiyo pesa hakuna chochote ambaye imeendelea kama miradi. Hawa viongozi wetu waliona Isiolo tu, kama je wameenda mahali kama Marti sub county, Garbatula sub county, haswa mahali inaitwa Iresaboru, mahali Wasonyiro wamefunga vunja kiunge yake na uharibifu imetokea mpaka wananchi wakahama na wako na shida, wanaishi chini ya miti, hakuna skuli, hakuna hospitali, hakuna barabara. Lakini waliweza kuenda Ugambo, kuenda kuvinjari na kurudi Mombasa na kutumia pesa badala ya kusaidia wale maskini ambaye wameshikika, wamepata shida, badala ya kuangalia kutembea. Mandege zinakombolewa kutoka Nairobi kuja Isiolo. Hakuna wakati mmoja maendeleo ndege ikapelekwa mpaka Iresaboru kuona kuangalia kabisa hawa watu wako katika hali gani. Kwa hivyo sisi hatukuwa na ugatuzi hapa, imekuwa one man show kwa sababu assembly ilikuwa imeuawa. Assembly wamelala kitanda moja na executive, hakuna chochote, hakuna wa kuzungumzia sisi, na sisi wanaharakati tu ndio mara kwa mara tumeende mabarua zetu zimejaa katika ofisi za EACC, katika Controller of Budget, katika Auditor General na kuna Senate. At least Senate sasa wameanza kazi zao. Kwa hivyo tunawaunga mkono. Tena sio Senate, ni wale watu ambaye wanajulikana Kenya ya kwamba hawa ni viongozi ambaye wanatetea umma. Wote wale walikuja hapa tunawapongeza. Kwa hivyo sisi kama wananchi wa Isiolo, cha kwanza tunaomba, kwa sababu hii ni serikali ya dhulma, hii ni serikali ya ufisadi, hii serikali ni ya watapeli wamejaa, kwa sababu mambo yote ambayo hata ya contracts zinafanyiwa Nairobi ni marafiki zao wakora huko ndio wanachukua, na ni wa serikali project ya upepo na mambo ya ajabu. Baada ya kutumia hiyo project ya upepo.